Kana kuwa wanaume wengi na wanawake wengi huwaga wanavumilia sana kwenye mapenzi. Ni kweli?
Kweli.
Sasa hii ndani ya habari nyepesi nyepesi za leo ni kwa wanawake na kwa wanaume, lakini leo Lakini leo haswa ni kwa mwanamume.
Tunachanganya. Lakini ume nini, unakuwa mara nyingi unapenda kupiga mashoka mashoka tu.
Yalimkuta mwenzangu, sijapiga shoka tena, sinipiga panga.
Basi ile panga ndo la kata kote kote, ni ile la kata kote kote lile.
Jana alipiga panga jana.
Haya, niambie.
Leo ni kwa wanaume jamani, kuna kaka yamemkuta. Kaka huyu amemkuta maskini, anavumilia kwenye ndoa yake. Ana mke anaitwa Tyson. Mke anampiga, mke anamtwanga zaidi ya mahindi, mke anamtandika zaidi ya kitanda.
Wow.
Hey, yani hata msikilizaji wa RADIO KAYA usiseme.
Lakini sasa hapo ukimwambia mtu kwamba eti Miras Mangale nimepigwa jana usiku, watu wambia baba zulipigwa jana.
Ras Mangale mzima wewe unapigwaje kwa mfano?
Unapigwaje? Unaanza sasa ni wavumilia tu, waungulia ndani ndani tu.
Afu humu mazee watu wanavumilia mambo mengi baba. Watu wanavumilia mambo mengi sana kwenye ndoa.
Niwe na kifua cha kubeba maneno.
Tena kifua cha mbele na nyuma.
Asante.
Hey! Sasa basi amemkuta kaka, ana mkewe, wameoana, wanaishi, kila kitu yule kaka anafanya kazi, mke yupo ni mke nyumbani, yeye kazi yake ni kukaa tu nyumbani.
Ndio.
Lakini sasa huyu dada kazi yake ni kumpiga huyu mume wake.
Naam. Kisa na sababu
Hakuna, ni Tyson yani yeye.
ama mapenzi pia.
Nadhani yeye ndo mapenzi yake.
Wake watakomuonyesha kwamba mimi nakupenda, maki wengine usipompiga kidogo ambia hata nipigi, hata nipigi.
Maskini mwanamume anapigwa, akifanya zuri anapigwa, akifanya baya anapigwa, akija nyumbani mapema anapigwa, akija nyumbani kuchelewa anapigwa.
Toba.
Yaani kageuka ngoma mwanamume wa watu.
Afanyeje?
Afanyeje? Na anavumilia, madamu anampenda yule dada, anavumilia kwenye mapenzi yake maskini.
Hata kama nikuvumilia huko mama madikodiko mwenzangu, yakishafikia hapo nainua mikono mimi nasema
Basi mwenzio hajainua mikono wala miguu, anavumilia bado.
akafanyaje? Bado
Bahati mbaya manzuri, kaingia dada
ndiyo dada wa mume sasa, seme wifi kaingia, katoka shamba.
wa mume. Wifi kaingia, bahati mbaya, bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Asema wacha leo niende zangu kwa kaka na wifi, niwapeleke hawa matere kidogo na manga na hizi nazi ngawa nao wakapate vitu vya shamba.
Ndiyo.
Ehe, akifika hivi Hamadi anasikia mtu ndani eh. Maskini kisha anapigwa mpaka anatoa sauti.
Du.
Haki ya Mungu tena.
Acha wewe.
Shika we.
Watamu hapo.
Patamu sana.
Lakini waambua maovu ndio wanayochekwa jamaa.
Haki ya Mungu mabando achekwaye.
Haya.
Dada akasikiza kwa makini, nani wanaitwangwa hivyo? Akabisha.
Wenyewe.
Hodi jamani kaka wifi. Wakarudi normal mwanangu.
Abe.
Lakini huyu kaka huenda kule nyumbani, mara amevunjika mkono, mara amevunjika mguu, mara kibega kimetoka, mara mdomo umefura, sema anashutiwa na nyuki.
Ehe. Unafanywaje?
Anaulizwa vipi mjini kuna nyuki? Walivamia siku nyingine, walivamia. Anapigwa huyo.
Du.
Sasa yule dada akaja akavumilia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Akaaga. Jamani kwa asanteni wifi kaka, minda zangu.
Mimi nenda zangu.
Alilimkera lile jambo, maana kila zile siku tatu alizokaa kaka anapigwa.
Du.
Akatoka pale mpaka nyumbani, mama, baba, njooni. Yule jamaa kule anapigwa kiasi cha kuwa mi sijapenda vile anavyofanya.
Kosa lake yapigwa vipi sasa?
Hajulikani. Anapigwa kupigwa mpaka anavunjwa kibega, anavunjwa mkono, anafurishwa kabisa.
Tufanyeje?
Twendeni.
Soteni.
Soteni.
Bismillah.
Mama, baba, mjomba, shangazi, yani familia ya kutosha.
Ndiyo.
Watu wakatia safari wakaenda mpaka kule kwa yule kaka.
Ndiyo.
Kufika wakakuta jamaa yuko kwenye kibano.
Bahati nzuri hiyo sasa.
Bwana hawakuvumilia, wakatia mlango afiani wakaingia wote ndani.
Haya, tupige za sisi.
Wakifika jamaa ameshikiwa bonge la gongo, anapigwa kama nyoka.
Haya dada wewe, huyu ndugu yetu kakukosa nini? Mbona unamtwanga namna hii? Oh, mi wajua ni sheitani.
Shetani gani huyu?
Sheitani wewe anakuingia na kumpiga mtu mpaka unamvunja. Sheitani wewe anakuingia unampiga mtu mpaka inakuwa hivi. Sheitani gani huyu? Basi kuanzia leo si twamchukua mwana wetu. Wewe utabaki hapa na watoto, tutakuangalia kila kitu. Si tunamchukua mwana wetu, twenda naye tukamuuguze majeraha.
Akipona tutakuletea.
Akipona tumleta wapi? Hivi ninavyokuambia, kaka katafutiwa mke mwingine.
Ehe. Ala.
Ana starehe, raha mstarehe.
Ashapona majeraha.
Majeraha anauguzwa na kando kando.
Kazi anafanya vizuri.
Vizuri.
Mashallah.